Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na mwanamke wa ALIKIBA, mchepuko wa ALIKIBA, Baby Sherry, kuweza kupostiwa na Diamond Platnumz, alafu Diamond Platnumz akamuita shemu wake mie, akaweka emoji ya love. Na hiyo hapo hivi ni baada ya Baby Sherry, huyu mchepuko wa ALIKIBA, kucheza wimbo wa mapozi wa kwake Diamond Platnumz. Na Baby Sherry hakukomea tu kwenye hiyo video moja, bali pia wakaja akaposti tena video akiwa na Wema Sepetu na Diamond Platnumz akichukua akaiposti kwake. Lakini pia Baby Sherry akaposti tena video zingine akiwa anacheza huo wimbo wa kwake Diamond Platnumz Mapozi, na kusema kwamba jamani, kuna ka feeling fulani hivi nakapata kila nikiusikiliza huu wimbo. Kwa maana yake wimbo ameuelewa kweli kweli, japo mume wake ni adui wa Diamond, lakini yeye hayamuhusu. Yeye anasikiliza mziki mzuri, anasikiliza mziki mzuri basi. Unaona bwana. Kwa hiyo baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amempost Baby Sherry na kusema shemu wake mie, akaweka emoji ya love. Mange Kimambi bwana amekuja na kusema kwamba shogangu hapa ndo urudiwi tena na mume wetu, na unamjua yule huwa hasahau wala hasemei jambo, yani hapa sahau kabisa kurudiwa, safari hii utakunywa sumu ya panya kabisa. Anasema sio ile ya last time. Kwa inavyoonekana ni kwamba Baby Sherry pamoja na ALIKIBA wameshaachana, au kwa sababu Mange Kimambi anasema hapa shogangu ndo hurudiwe tena. Manake kwa kitendo cha Baby Sherry kuweza kupostiwa na Diamond Platnumz, Mange Kimambi anakuambia shogangu hapa ndo hurudiwi tena na mume wetu. Anasema kwamba na unamjua yule huwaga sahau wala hasamei jambo, yani hapa sahau kabisa kurudiwa, safari hii utakunywa sumu ya panya kabisa, sio ile ya last time. Jamani, mbona mambo ni mazito? Kwa hiyo mdada alishagawahi kunywa sumu kwa sababu ya ALIKIBA. So Mange Kimambi anakuambia safari hii utakunywa sumu ya panya ufe, sio ile ya last time. Anasema kwamba bora umetupunguzia foleni, kaa huko huko. Hivi huyu demu kawaje siku hizi? Maana kila jambo lazima apanue mdomo kuimba. So Mange Kimambi hapa anatutonya kwamba Baby Sherry kitendo cha kuimba wimbo wa kwake Diamond I say imekula kwake, na inaonekana kulikuwa na ugomvi ambao unaendelea kati ya Baby Sherry na ALIKIBA, na Baby Sherry alifikia hatua mpaka akanywa sumu, na Mange Kimambi anasema kwa hiki sasa ambacho amekifanya cha yeye kuimba wimbo wa Diamond, basi hawezi kurudiwa tena, na safari hii atakunywa sumu ya panya afe, sio ile ambayo alikunywa last time. Mambo ni mazito haya, mambo ni mazito sana. Yakaja akasema Mange, naomba umchambe kocha wa Cameroon kwenye app yako jana na jana nani kwanza, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani huyu tena jamani? Huyu akaja akasema kwamba huyu ni demu yupi na ni wa nani jamani, maana siku hizi napitwa. Yakaja akasema huyu ni demu wa ALIKIBA, demu wa ALIKIBA yule aliyemwacha. Okay, huyu akaja akasema yani Mange Kimambi sijakuzoea hivi, mie natoa habari kwamba yani Mange Kimambi sijakuzoea hivi mie. Unatoa habari hata sijaelewa. Subiri nikimbilia puni pengine kaelezea kinagobaga. Okay. Yakaja akasema kwamba anaitwa nani huyo na akaunti yake ni ipi? Yakaja akasema kwamba ni demu wake ALIKIBA anaitwa Baby Sherry, ndo walikuwa wanashindana na Nifa kutoa kisamvu. Yakaja akasema kwamba alafu hebu nisaidieni kuelewa kuhusu huyo Nifa. Anasema kadeti na Kiba for 2 years. Wakati huo huo ndani ya huo huo muda alikuwa anarukaruka na Patrick. Anasema kwa tuseme Nifa alikuwa anatoa kisamvu kwa Kiba na Patrick at the same time, ndio maana wote wakamwacha, au kwa sababu kwamba sio na Kiba tu, Hadi yule bwana wa South Africa aliyekuwa anamtumia pesa za ujenzi huku ana mtu mwingine dom. Kwa hiyo ajishikilie, muulize vizuri nani kaongeza mtaji kwenye duka la zabibu. Kiba akipata jibu kwamba nani kaongeza mtaji kwenye duka la zabibu Kiba. Ukipata jibu fanya kazi Jumatatu leo. Yakaja akasema kwamba du walai, hasa kwamba she is very innocent in social media. Ana preach ladies kwamba ana preach ladies to be loyal to their partners. Ukimuuliza siri ya mafanikio yake anakuambia akapambana. Anasahau kapata hiyo siri, anasahau kutupa hiyo siri ya kudanga. Anasema kwamba kudanga kunalipa jamani. Anasema kwamba nisanue na hiyo ya zabibu Kiba kuongezewa mtaji ndo nipate nguvu ya kuamka nikafanye kazi leo Jumatatu. Huyu akaja akasema pia kwamba huoni ana mafanikio, anajitahidi kutoa kisamvu bado. Akaja akasema na waliokuwa wanamnyapia nyapia hao hadi kile kipindi demu kwamba waliokuwa kwamba na waliokuwa wananyapiana hao hadi kile kipindi demu akajifanya kamind Vunja Bei hadi kumlima block. Bado yeye tu Vunja Bei kutoka naye. Kwa sasa kwamba sasa hapo kosa lake nini jamani? Hiyo si ni moja ya burudani tu. Yakaja akasema kwamba bado nashangaa mambo ya dada wa taifa. Kwa sasa kwamba adui wa mpenzi wako ni adui yako pia. Usicholewa ni nini hapo? Yakaja akasema pia kwamba toka nimejiunga na Instagram hamjawahi kulike. Okay. Yakaja akasema pia kwamba unamchukia Diamond kweli kweli Mange Kimambi, sijui alikukopa. Kwa sababu kwamba huyu dem bila kumdisi Mondi hapatagi hela. Yakaja akasema kwamba wewe unamuonaje Mange Kimambi anavyomdisi Diamond Platnumz Simba la Masimba, fara sana kweli huyu dada. Yakaja akasema kwamba kuimba nyimbo pia ni kosa jamani. Yakaja akasema hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba ushawahi ona mademu zao wanaimba nyimbo za King. Anasema kwamba au za Konde. Okay.
We're gonna be two hearts running wild.